Leo hii kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz anathibitika kuwa na damu kali sana. Unajua kwa watoto ambao Diamond Platnumz amezaa vizuri kabisa na kulikuwa hakuna shida wala maneno ya hapa na pale, basi moja kwa moja Tiffah ni namba ya kwanza kabisa. Tiffah alipozaliwa kulikuwa hakuna hata haja ya DNA kwa sababu Tiffah alikuwa amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini pia ikumbuke kwamba Tiffah ndio mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz na alipata umaarufu mkubwa sana kipindi kile ambacho anazaliwa mwaka 2015 hivi 2016. Watu wengi sana walimpenda Tiffah, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo Tiffah kadiri ambavyo anazidi kuwa mkubwa, watu wengi wanasema kuna vitu vingi sana ambavyo Tiffah anaendana na Diamond Platnumz. Kisura na muonekano, Tiffah mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakimfananisha na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kwa matendo ambayo Tiffah anafanya watu wanasema hapa ni DNA ya Diamond Platnumz kabisa. Kuna video mbalimbali ambazo jana ameziposti Zari kupitia akaunti yake ya Snapchat zikimuonesha Tiffah anacheza nyimbo mbalimbali. Kwanza kabisa alianza kucheza wimbo wa Zuchu, lakini pia baadaye akaenda kucheza wimbo huu mpya wa Diamond Platnumz, na namna ambavyo anacheza wimbo huu watu wengi wanasema namna ambavyo anacheza, ana act na vitu kama hivyo, moja kwa moja mtoto huyu amefanana sana na Diamond Platnumz. Hivyo ndio maana hata kipindi kile ambacho Tiffah amezaliwa hatukusikia kabisa stories za DNA na vitu kama hivyo. Najua ni tofauti kabisa na Nillan. Nillan alileta mgogoro mkubwa sana kipindi kile Nillan ambavyo amezaliwa. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan the Don, na ndio maana hadi Diamond Platnumz mwenyewe akasema kwamba hapa alikuwa hana uhakika kama ni mtoto wake au vipi. Ndio maana moja kwa moja akachukua vipimo vya DNA vya Nillan na akapima ili tu kuthibitisha kama mtoto wake. Ndio maana watu wengi wanasema Tiffah hakuwa na mgogoro kabisa, lakini pia mtoto ambaye hajawahi kuwa na mgogoro pia ni mtoto huyu wa Tanasha Donna, namna ambavyo amefanana sana na Diamond Platnumz. Hata siku moja hatujawahi kuona kwamba watu wengi wanalalamika kwamba wampime DNA na vitu kama hivi, lakini mtoto wa Hamisa Mobetto watu wengi wanasema kwamba yule si mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu hakuna zile element ambazo Diamond Platnumz anazo kwa mtoto huyu wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa watoto hawa wawili, kuna Tiffah na huyu Naseeb Junior, watoto hawa kila kitu ambacho wanakifanya kikweli kabisa wamefanana na Diamond Platnumz. Lakini video hii ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anacheza hapa, anacheza wimbo huu wa Diamond Platnumz mpya. Asilimia kubwa ya watu wengi baada tu ya kutazama video hii ya Tiffah akicheza wimbo wa Diamond Platnumz mpya, wanasema kweli kabisa Tiffah amefanana na Diamond Platnumz. Basi utatazama kwa makini kabisa video hii na utaandika komenti yako kuhusiana na Tiffah ambavyo anacheza kwa furaha kabisa wimbo huu, lakini pia utaandika kweli unahisi Tiffah anafanana sana na Diamond Platnumz au kuna vitu ambavyo amechukua kwa Zari the Boss Lady. Pia tukutane hapo chini na andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chilini, nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.